Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa Tanzania itaendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali duniani ikiwemo nchi ya Marekani katika sekta zote za maendeleo ili kusaidia kuongeza fursa za uwekezaji na biashara. Ameyasema hayo alipozungumza na wabunge wa bunge la Marekani katika ofisi ndogo ya Waziri Mkuu Magogoni jijini Dar. Waziri Mkuu amesema wabunge hao wamefurahi kuona uhusiano kati ya nchi hizi mbili yanakuwa. Nanukuu, mahusiano yetu kiuchumi yanaendelea kuimarika. Wanatambua mchango wa Tanzania katika kutoa fursa za uwekezaji hapa Tanzania. Sisi kufanya nao biashara tunaendeleza kuimarisha kwa kuwa biashara ni forum ambayo inakutanisha watu wengi, kikubwa ni wa hapa nchini na huko Marekani. Amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuendelea kufungua Tanzania kimataifa katika maeneo mbalimbali ili kuongeza fursa kwa Watanzania. Nanukuu, Rais ameeleza tufanye mapitio na maboresho ya uwekezaji na biashara kupitia sheria zetu na kuondoa maeneo ambayo yana vikwazo ambayo yanawafanya wafanyabiashara kutokuwa na uwezo wa kufanya biashara yao ndani na nje ya nchi. Hili ndiyo lengo kubwa la kuinua uchumi na kufungua fursa za ajira kwa vijana wetu. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo alisema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.